And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything.
Bana, ni wakati mzuri kabisa tumeweza kufika mitaa ya Sotojo, of course sehemu ambayo anapatikana Mr Pimbi. Tumeona kuna ulazima kuja kulizungumzia hili kutokana na busara ambazo Mr Pimbi siku zote yuko nazo, na of course mmekuwa mkikubali kile ambacho Mr Pimbi anakizungumza. Sasa sijajua leo Mr Pimbi atazungumza nini kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na Kajala. Harmonize imeonekana kama bado anaendelea kumlilia Kajala na huku Kajala amekuwa akionyesha kwamba hahitaji kuwa na Harmonize. Mr Pimbi, mambo vipi?
Mambo safi tu, tunamshukuru Mungu.
Wema kabisa. Wanaume wa Dar es Salaam wanalilia wanawake,
Amna drama.
wewe ukiwemo. Unajua umetoka muda mrefu sana Kigoma, kwa hiyo saizi huko hapo ushakuwa mwanaume wa da. Kama Harmonize Chitoli katoka muda mrefu kama mwanaume wa da. Wanaume wa da mnalilia wanawake.
Sidhani kama Hamo analilia mwanamke.
Analilia nini? Analilia penzi la Kajala.
Hamo analilia kutrendi tu, kuwa headline, kuzungumziwa, ndio anacholilia. Hakuna mapenzi anayolilia kwa Kajala. Kwa sisi watu wenye thinking capacity tunajua kinachomtesa Hamo ni kitu gani. Nakwambia tu kitu kimoja, wewe unayejua na usiyefahamu. Mwaka 2021 hakuna mwanamuziki Afrika Mashariki aliyefanya vizuri na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kazi zake kupokelewa kwa kasi kubwa sana kama Harmonize. Yaani nakwambia 2021 sio Diamond, sio Alikiba, sio Marioo, sio msanii yoyote unayemjua wewe wala Rayvanny.
Mwaka gani hiyo? Wala Rayvanny.
Mimi nakwambia to be honest, Harmonize ni mwanamuziki ambaye alifanya vizuri mwaka 2021 kuliko mwanamuziki yoyote unayemjua wewe. Alizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, online TV mpaka TV station hizi za kawaida. Alizungumziwa sana kuliko msanii yoyote yule.
Sasa
Mwaka 2022
umepinduka.
umepinduka kwake, umekuja vibaya. Imefikia hatua Marioo anafanya vizuri kuliko Hamo. Umeelewa?
Uelewa?
Imefikia hatua bwana mdogo Jay Melody anafanya vizuri kuliko Hamo. Ndio kweli ambao uko wazi. Mwaka 2021.
Alikuwa anafanya vizuri Harmonize.
Ndio. 2022 hii mpaka kina Jay Melody wakina Marioo huko kwa Simba ndio usizungumze. Make 4 inapeta mpaka leo. Hao ni wanamuziki ambao wanafanya sana vizuri kuliko hata Harmonize. Kwa hiyo amekosa usingizi, amekosa amani. Ndio maana ulimuona alianza na Brianna.
Mzungu.
Mzungu, sio mzungu ule
Kajichubua.
Mwafrika tu yule bwana kutoka Australia kule hapo.
Kwamba kajichubua yule.
Mzungu ni kama Sara vile.
Okay, sasa.
Huyu sio mzungu, tulidanganywa, tulivishwa bomu, mzungu wa mchongo tu.
Mzungu wa mchongo. Mzungu wa mchongo. Sasa.
Huyu Mwafrika tu. Alianza na project ya Brianna. Ile project ya Brianna hakukuwa kuna mapenzi pale. Ile ilikuwa ni project ya kumrudisha kwenye headline, azungumziwe, apate kiki nzuri.
Sasa.
Ile project ya Brianna ikabuma. Ilivyobuma akatafakari ni kitu gani ambacho kinaweza kumrudisha online. 2021, moja ya vitu ambavyo vilisaidia sana Harmonize kufanya vizuri ni mahusiano yake yeye na Kajala. Ni vitu ambavyo vilizungumziwa sana na vimfanya Harmonize akawa on trending. Akafikiria, akaona njia pekee labda ni ya kumrudisha Kajala ama kuanza kuimba, kufanya drama za Kajala. Ndio unaona anaendelea na drama za Kajala.
Lakini umesikiza ngoma ambayo amemwimbia Kajala, bonge la ngoma hiyo.
Sio ngoma tu, amesha mpaka kuprinti gari Kajala wani sijui. Ziko hapa, ile gari imeishia wapi? Mbona hatujui gari ilipoishia ni wapi? Ibidi tujue sasa ile gari mwisho wake uko wapi. Kimya. Amesha print mpaka bango limeishia wapi? Kwa hiyo kijana anajaribu kuhangaika kutafuta on trending. Na yule Kajala ni mtu mzima. Na Kajala ni mtoto wa mjini. Ameshajua kinachomsumbua Harmonize ni nini. Akijibu anamrudisha Harmonize on trending. Kaamua kukaa kimya. Kama hayupo mjini yani.
Okay. Lakini watu wanasema kwamba wanawake ni wadhaifu sana na ni rahisi kurubuniwa.
Unaamini kwamba Kajala hawezi kurubuniwa akaingia kingi kwa mtoto wa Chitoholi?
Wanawake ni dhaifu, baadhi ni wadhaifu sana kwenye mahusiano. Lakini mwanamke anapochoka, yani mwanamke akichoka, huwezi kumrudisha hata ufanyeje, hata ujue madhaifu yake kiasi gani. Mwanamke akishachoka, akifika on top kabisa, huwezi hata ufanyeje. Yaani mwanamke akikukinai, yani hata ufanye kitu gani, hata uende na njia gani, akikinai amekinai. Ni dhaifu sana, ni mtu ambaye ana huruma, ni mtu ambaye anajua kuhurumia. Lakini ukimkinaisha, akinuna amenuna. Sasa kitendo alichokifanya ndugu yetu Makonde cha kutongoza
Hadharani.
hadharani Paula, kile kitendo kilimchukiza Kajala. Unatongozaje mtoto wangu ambaye kwako wewe pia ni mtoto wako? Kilimuumiza. Na mwanamke matendo,
Tunakula kuku na mayai yake.
mwanamke mwenye akili timamu hata akikupa salamu na bahati. Ukikuta mwanamke mwenye akili timamu anajitambua, hata salamu akikupa kama umemtongoza binti yake na wewe unatoka naye, hata salamu akikupa una bahati.
Watu wanalalamika, wanasema kwamba aina hii ya mtongozo ambayo Harmonize anaifanya ni kama anawadhalalisha wanaume wa Dar es Salaam. Ukiwa miongoni kama wewe mwanaume wa Dar, una tamko gani kwa kudhalilishwa huku mnang'ang'ania penzi? Wanaume wa mkoani wanawashangaa, mnalialia kwenye mitandao ya kijamii, mabango kama yote, Kajala nitakunywa sumu, vitu kama bora niache mziki. Kama mwanaume wa Dar, una tamko gani kuhusiana na kijana wenu anavyowadhalilisha?
Kwanza vunja kauli yako. Mimi sio mwanaume wa daa. Mimi mwanaume shupavu, mimi sililii ovyo kwenye mapenzi. Uni huyo huyo Harmonize. Na baada hapo inabidi nianze kuwachukuza wa Makonde. Kwa nini wana trendi za kulialia? Hey, wa Makonde, oh, ushamuona Simba? Ndio nakuonyesha mimi nyumbani kwetu Kigoma. Wewe unamuona Simba analia na mapenzi?
Wa Morogoro ule zibabaki mzee Nyange.
Morogoro mama yake ni mtu wa Kigoma, kabila lake Manyema. Huo Morogoro ni kubambikiana bambikiana tu. Lakini tunajua Kigoma. Wewe unamuona analia na mahaba? Chege Chigunda unamwona analia na mahaba? Sio Kigoma tu. Wapo wengi watoto wa Mbeya, watoto wa Iringa, watoto wa Songea hawalilii ovyo.
Kwa hiyo wa Makonde wamezalilisha mji,
Huyu Makonde hazalilishi sisi wanaume, anazalilisha wanaume wa Kimakonde.
au sio?
Sisi wengine tuko safi, tuko nondo, tuko stili. Wewe ushamuona Pimbi hata akimposti demu wake au mke wake au mtu yoyote ambaye nipo kwenye mahusiano naye kwenye mitandao yangu ya kijamii? Umeshawahi kuona hata siku moja?
Labda upendwi ndugu yangu.
Sio sipendwi. Sasa yeye ambaye hapendwi ndio mpaka anapigwa kibuti, si ndio anahangaika? Sio sipendwi.
Kajala akirudi kwa Harmonize midomo yenu mtaiweka wapi jamani?
Atajua mwenyewe, makiendo ataenda kukutana na maumivu. Kwa sababu Makonde yupo kimaslahi. Hayupo kwenye dhamira ya kujenga. Makonde yupo kimaslahi. Makonde anataka kurudi mjini.
Jamaa anakuambia kwamba ameruka kila kiwanja. Lakini hajaona kama mtoto wa Masanja ambaye ni Kajala. Kwa kumuonaona Kajala hivi nadhani labda pale Harmonize amepagawa na kitu gani pale?
Haya ni ngumu sana kumzungumzia mwanamke ambaye hujawahi kulala naye.
Sasa
Lakini kwa macho yetu tu as wanaume, kwanza Kajala ameumbika.
figa.
Figa yuko vizuri, mtoto kaenda shepu imekatika namba 8, namba 8 fulani hivi, alafu namba 8 kubwa.
Unaposifia hivyo wanawake, mke wako akitazama hii interview.
Anajua mimi mume wangu yupo kwenye interview.
Okay, sawa.
Na mke wangu kamzidi Kajala.
Au sio?
Kwa sisifii, anajua kabisa mume wangu anamsifia Kajala, lakini mimi ni zaidi ya Kajala kwa sababu namwambiaga mke wangu wewe ni zaidi ya Kajala.
Sasa.
Kajala nasubiri.
Sasa.
Sasa yule mtoto Kajala yule ni namba 8, alafu namba 8 sio namba 8 ndogo. Unajua wengi ni namba 8 ndogo.
Kile ni kubwa.
Kajala ni namba 8 kubwa.
Sasa.
Kifua si haba, kiko saizi ya kati, tumbo hakuna, kiunoni humu amekatika kabisa, ni kakatika kabisa. Ndio maana nimekwambia 8 kubwa. 8 kubwa inakujaga inakuaga hapa, inakuwa kama ina kinukta katikati. Ndio kiuno cha Kajala. Paja safi, mguu umeenda shule, mguu sio mguu wa bia. Ule mguu sio tuseme wa nini? Hatari.
Au champagne.
Ule mguu kama wa champagne ule. Si unajua umetuna huku afu huku moja.
Lazima apagawe kijana.
Sasa lazima vurugu akili. So yeye hata wewe Kajala, kwa watu ambao wameshamsogelea Kajala, kwa sisi ambao tushamsogelea Kajala, tunajua yule mtoto ni kisu kiasi gani. Kwanza ngozi yake laini, teketeke. Unajua raha ya mtoto wa kike awe teketeke, Awe laini, yani unajua teketeke kama nyama ya dafu ile. Yani sasa ndo Kajala alivyo. Ni laini, ni teketeke. Sasa mtoto kama yule
Hata ukimpiga kofi anaumia.
ana kofi wapi? Ukimgusa kwa nguvu hivi anaumia. Sasa kijana kwa nini asihangaike? Akikutana huku na walima magimbi, ngozi ngumu, anakumbuka ngozi laini ya mtoto Kajala. Lazima hangaike, mwacheni hangaike.
Shukrani sana Mr. Pimbi.
Merci beaucoup.